Kristo wenzangu, ninyi nyote ambao leo mmepata neema ya kushuhudia tendo hili kubwa ambalo Kristo ameliweka ndani yetu kwa kanisa lake. Inatengeneza historia mpya, inatengeneza baraka mpya, kwamba na mimi nilikuwa miongoni wakati wa ibada takatifu ya Paradiso kumshukuru Mungu kwa miaka 40. Niwapongeze walezi na wafadhili wote ambao mmeishauri kwaya hii na kuisaidia ili kufikia malengo ya utumishi wao katika Kristo Yesu. Na Mungu akumbuke sadaka yenu na utumishi wenu, na muendelee kuwasaidia na kuwalea katika imani na katika Kristo Yesu, ili waendelee kuzaa matunda na matunda hayo yapate kukaa. Wapendwa wangu, jambo la pili katikati ya ibada hii, ningependa tuseme jambo hili ya muhimu, kwamba uimbaji ni chombo cha muhimu sana katika maisha ya ibada, maisha ya kanisa. Uimbaji ni huduma yenye sanaa ndani yake, lakini inayobeba maudhui na kusudi maalumu la Mungu la ukombozi. Na uimbaji unajengwa katika msingi wa neno la Mungu, na mwimbaji anapaswa kuwa nuru na chumvi, maisha yenye ladha yanayoweza kuakisi kusudi la Mungu analolihubiri. Anaposema Yesu ni Bwana, maisha yake yaakisi kuwa Yesu ni Bwana. Anaposema Yesu Kristo ni nuru, maisha yake, mwenendo wake na usemi wake uakisi kile anachokihubiri. Kwa hiyo uimbaji ndani ya kanisa unatengeneza mahusiano na kusababisha mwitikio wa ndani kati ya mwimbaji na mwitikiaji katika msingi wa neno la Mungu unaotengeneza uhusiano katika ulimwengu wa roho, ili mwanadamu apate kumwabudu Bwana kwa njia ya sifa ya nyimbo kwa sauti. Na maneno yanatokana na tenzi mbalimbali zilizojawa hekima, maonyo, busara, maombi, sala na dua, zinazobeba kusudi la Mungu katika kuimarisha maisha ya mwanadamu, katika kuponya, katika kujenga, katika kuonya na katika kutia moyo, na zaidi sana katika kushukuru. Waimbaji ni watumishi kama walivyo wachungaji na wainjilisti. Waimbaji ni wahubiri wanaohubiri habari ya neno la Mungu, habari ya wokovu kwa njia ya uimbaji. Sauti zao zilizojawa ladha ya muziki, ala mbalimbali, zinatengeneza toni ambayo inaleta ladha ya mtu kusikia, lakini ndani yake inatengeneza ukombozi kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo uimbaji ni wa muhimu sana katika kanisa. Na wakati mwingine watu wengine wa Kristo baadhi, kwaya ikikosekana ndani ya kanisa, anajua kwaya leo ina ziara kwenda Mbeya, kwaya fulani, kwa sababu ana upenzi na ladha na sauti na maneno na nini na kila kitu, naye anasema na mimi Jumapili hiyo nitaenda kusali kanisa la ACT, maana kuna kwaya nyingine tena nzuri kama hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini liturujia ya Kiluteri imejaa nyimbo, imejaa sifa. Tunapoanza ibada tu tuna nyimbo ambazo zinatengeneza hadhi takatifu ya mtu kuwa karibu na Mungu, kujipeleka au kuonyesha itikio lake kwa Mungu wake. Tumwombe Bwana katika amani.
Liturujia yetu imejawa nyimbo ambazo ndani yake zinabeba maombi, maonyo, hekima, sala na vitu vingi ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa uimbaji ndani ya kanisa unapaswa.